Au adhkar as-sabah wal masa, tuelewe kile tunachokisoma maana yake nini. So mara nyingi mtu aweza kufanya dhikr, kwa kweli athari yapatikana, lakini itapatikana zaidi ikiwa mtu afahamu maana ya ile dhikr anayoitaja. Ikiwa aelewa kile anachokisema, basi ile athari yake itakuwa ni kubwa zaidi. Kabla ya kuingia katika kuzungumzia hizi adhkar, tukisema asubuhi tukusudia nini? Na tukisema jioni tukusudia wakati gani? يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi mlioamini, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumtakase Allah subhanahu wa ta'ala bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Wal asilu bukratan wa asila, al asil huwa wakati wa jioni unaokusudiwa hapa, ma baina al-asri wa ghurub ash-shams, ni baina ya wakati wa alasiri na kutua kwa jua. Bimaana sehemu ambayo hufanyiwa adhkarul masa ni baada ya salatu al-asri au baada ya kuingia wakati wa asri mpaka kabla ya kutua kwa jua. Hapa ndio kunapofanywa adhkar al-masa. ويقول تعالى: وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. والإبكار أول النهار والعشي آخره. الإبكار ni mwanzo wa mchana na al-ashi ni mwisho wa mchana. ويقول تعالى: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس، kabla ya kuchomoza kwa jua, wa qabla al-ghurub, qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla al-ghurub, kabla ya kuchomoza kwa jua na kabla ya kutua kwa jua. يقول الله سبحانه وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. والآيات في هذا المعنى كثيرة. Aya zilizokuja katika maana haya ni nyingi sana. ومحل هذه الأوراد هو الصباح الباكر من بعد صلاة الصبح إلى قبل طلوع الشمس. Sehemu ya hizi nyuradi alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni asubuhi ya mapema baada ya swala ya alfajiri, zile adhkar za asubuhi, mpaka kabla ya kuchomoza kwa jua. Walmasa wayuqalu alashi walasal, yote haya ni majina ya masaa. Min ba'di salati al-asri ila qabla al-ghurub, baada ya sala ya asri mpaka kabla ya kutua kwa jua. Kiri mmeelewa huu wakati. Ala anna al-amr fi dhalika wasi'un insha Allah, فيما لو نسي العبد ذلك في وقته أو عرض له عارض فلا بأس أن يأتي بأذكار الصباح بعد طلوع الشمس وأذكار المساء بعد غروبها. Ingawa hili jambo ni kunjufu, ikitokea kwa mfano kwa sababu ambazo Haziwezi kuepukika ikawa mtu ameshindwa kuzileta hizi adhkar katika wakati huo, basi la bas, hata baada ya kuchomoza kwa jua aweza kufanya nini? Aweza kuleta hizi adhkar. Kadhalika wakati wa jioni, ikiwa imetokea mtu ameshughulishwa kuweza kuzileta hizi adhkar mpaka jua likatua, pia aweza kuzileta baada ya jua kutua.